Napenda nitoe salamu fupi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa kawaida leo alikuwa awe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, shughuli ambayo aliitolea maelekezo pale Kizimbani wakati wa ufunguzi wa tamasha siku ya maonyesho ya Nane Nane, lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais hakuweza kuhudhuria kutokana na dharura mbalimbali za kitaifa, lakini ameniagiza nije nimwakilishi. Kwa hiyo leo nitakayosema hapa, ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, nitasema yale ambayo nimetumwa kuwakilisha. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo ameitangulia wenzangu kwa kutupa neema kubwa ya uhai na afya njema, tukaweza kukutana hapa Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa ajili ya kutekeleza tukio hili muhimu la ufunguzi wa maonesho ya siku ya chakula duniani. Napenda nichukue nafasi hii sana kumshukuru sana Waziri wa Kilimo pamoja na timu yake yote kwa kuweza kuleta mwaliko huu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini pia niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, lakini kwa maandalizi mazuri sana. Kwa kweli shughuli hii tokea tumefika asubuhi majira ya saa 3 nimepata fursa ya kutembelea na nimejionea mengi ambayo nitakuwa na maneno mengi sana ya kumweleza Mheshimiwa Rais mafanikio ya shughuli hii. Hongereni sana kamati na wizara kwa maandalizi mazuri sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba maonyesho haya ya kitaifa hapa Zanzibar hii itakuwa ni mara ya 4. Maonyesho ya kwanza yalifanyika mwaka 2018, ambapo mwaka 2020 hayakuweza kufanyika kutokana na janga la maradhi ya Uviko 19 ambayo yaliathiri sekta nyingi na kwa kiasi kikubwa ikiwemo sekta ya kilimo. Dhamira ya serikali ni kwamba maonyesho haya yawe endelevu na yafanyike kila mwaka hapa Chamanangwe katika eneo hili la Wizara ya Kilimo chini ya Taasisi ya Utafiti na Mifugo ZALIRI lenye ukubwa wa ekari 85. Serikali kwa maksudi mazima imezitenga ekari 17 maalum kwa ajili ya maonyesho ya kilimo ili kutoa elimu kwa jamii yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kutoa shukurani maalum kwa wizara yetu ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, washirika wa maendeleo, mashirika ya kimataifa, taasisi za serikali na binafsi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wadau mbalimbali wa ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar kwa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika matayarisho na uzinduzi wa maonyesho haya ya Siku ya Chakula Duniani hapa Zanzibar. Kwa hakika ushiriki wenu wa utoaji wa michango katika kulifanikisha suala hili lenye athari chanya kwa maendeleo ya Zanzibar ni sehemu ya uzalendo unaohitajika kuigwa na wadau wengine. Tunakushukuruni sana, hongereni sana kwa michango yenu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani ambayo kilele chake huadhimishwa Kila ifikapo tarehe 16 Oktoba kila mwaka kwa upande wa Tanzania bara. Hapa Zanzibar tumekuwa tunafanya uzinduzi wa maadhimisho haya kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa Oktoba. Maadhimisho haya husisitiza umuhimu wa uhakika wa chakula nchini na uimarishaji wa afya ya jamii hususan kwa watoto chini ya miaka 5. Hili ni jukumu letu sote, na kwa hivyo hatuna budi kuongeza jitihada zetu katika uzalishaji wa chakula ili kuimarisha afya zetu na kukuza uchumi na kupunguza umaskini kwa maendeleo ya jamii yetu. Napenda mkafahamu kwamba taifa kuwa na uhakika wa chakula na lishe bora kwa wote ni nguzo muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi na kuchangia kuondoa umaskini. Sote tuzingatie kauli mbiu ya mwaka huu ya shughuli hii isemayo haachwi mtu nyuma, uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa wote. Kauli mbiu hii inasisitiza kila mtu kuwa na jukumu la kuongeza juhudi na bidii katika uzalishaji wa chakula, kujenga mazingira bora na wezeshi kwa wakulima, kutoa hamasa kwa wakulima katika kulima kilimo chenye tija, ikiwemo mazao ya kilimo na mifugo ambayo ndiyo tunayotumia kwa chakula kwa ajili ya kupatikana lishe bora na afya njema. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuondoka hapa na kwenda kuifanyia kazi kauli mbiu hii ili iweze kuwa na mafanikio yaliyokusudiwa. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Mwinyi imeweka mikakati mbalimbali kupitia Dira ya Maendeleo ya 2050, Mpango wa Maendeleo ya Zanzibar ZADEP, Ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 pamoja na sera na mikakati ya kisekta ikiwemo mkakati wa mapinduzi ya kilimo. Mikakati hii imelenga kuongeza uzalishaji, upatikanaji wa miundombinu ya kilimo iliyo bora, utiaji wa thamani na uhifadhi wa chakula ili kuongeza tija na kipato pamoja na kuondoa umaskini na njaa nchini. Serikali imekuwa ikisisitiza kuwepo kwa uzalishaji na kuweza kujitosheleza kwa chakula nchini na inatenga fedha nyingi katika sekta hii ya kilimo katika kuhakikisha malengo haya yanafanikiwa. Ndugu wananchi, katika bajeti ya mwaka huu, mwaka 2022-2023, serikali imetenga jumla ya Tanzania shilingi bilioni 53.5 kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya kilimo nchini, ikiwemo uzalishaji wa mazao, mifugo, uimarishaji wa huduma na miundombinu ya uzalishaji, usarifu pamoja na miradi ya maendeleo katika sekta ya kilimo kupitia mipango bora katika sekta yetu hii. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, ni jambo la kutia moyo kuona kwamba jitihada zetu zinapata mafanikio. Sekta ya kilimo imekuwa ikiimarika katika uzalishaji, ukusanyaji wa mapato na kuchangia katika pato la taifa la Zanzibar. Mathalan, kwa mwaka 2021-2022 sekta hii ilichangia asilimia 24.6 katika pato la taifa la Zanzibar, ikiwa ni sekta ya pili baada ya huduma. Serikali imekuwa makini katika kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo kwa kutilia maanani suala la ongezeko la idadi ya watu kwa kutatua changamoto ya upatikanaji na kujitosheleza kwa chakula nchini. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika utekelezaji wa mipango hiyo, serikali imeanzisha taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo pamoja na wakala wa matrekta na zana nyingine za kilimo kwa lengo la kutatua changamoto zinazokabili sekta ya kilimo, kubuni njia bora za uzalishaji kulingana na mazingira yetu pamoja na kurahisisha shughuli za kilimo kwa kutumia zana mbalimbali. Kwa upande wa mazao ya mboga na matunda, tumeshuhudia uzalishaji umeongezeka kutoka tani 54,935 kwa mwaka 2020 hadi tani 64,820 kwa mwaka 21. Ongezeko hili ni kubwa na linaonyesha mafanikio yanayotokana na juhudi za serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula nchini unaimarika. Ndugu wananchi, hii sio mara ya kwanza kwa nchi yetu kutokea kwa hali hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tunaweza kuimarisha sekta hii na kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa na mchango mkubwa kwa faida na maslahi ya wananchi wa taifa letu. Ndugu wananchi, hali inayojitokeza kwa sasa kwa mujibu wa utabiri wa mamlaka zinazohusika, inaonekana kutakuwa na upungufu wa mvua, kwa maana ya mvua za vuli zitaonekana kunyesha katika kiwango kidogo ama cha wastani. Hii si mara ya kwanza kwa nchi yetu kupatwa na hali hii. Mara zote tumekuwa tukikabiliana na hali hii ya namna hii kwa mafanikio. Kwanza tunachukua hatua kwa kupanda mazao yetu kwa wakati na kutumia mbegu bora, na mazao yanaweza kukomaa kwa muda mfupi na yanayostahimili ukame. Ni vyema tukatumia uzoefu wetu wa kukabiliana na hali hii ili tupate mafanikio. Katika kipindi hiki tuna wajibu kuwa makini katika kutumia maji kwa shughuli zinazohitaji maji, hasa kilimo cha umwagiliaji na mifugo. Ni jambo la busara kutumia chakula kwa uangalifu kuanzia ngazi za familia hadi taifa. Lakini pia tujenge utamaduni wa kuhifadhi chakula kwa ajili ya matumizi ya wakati wa shida. Kwa upande wa mifugo, ni vyema tujipange kufuga idadi ya mifugo tutakayoweza kumudu malisho sambamba na kuhifadhi malisho kutokana na mabaki ya mazao tutakayoyavuna. Aidha, kwa kuwa tunatarajia vipindi virefu vya jua, ni vyema tukachukua tahadhari za kuto kuanzisha uchomaji wa moto kwenye maeneo holela yaliyo karibu na hifadhi za misitu zetu. Ni wazi kwamba utaratibu huu wa kutumia moto kusafisha mashamba unaweza kuunguza misitu yetu na kupoteza maliasili zetu kwa haraka. Tuepuke kabisa mbinu hizo ambazo ni hatari kwa misitu na maliasili zetu nyinginezo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kiwango cha ongezeko la watu cha asilimia 3.1 kwa mwaka kimepelekea kuwepo matumizi makubwa ya ardhi na kupunguza maeneo ya kilimo na sehemu ya misitu. Hivyo, nawasihi wananchi wote na wadau wote nchini kuacha kuvamia maeneo ya kilimo na misitu kwa ujenzi na visingizio vya uwekezaji. Badala yake, tufuate utaratibu za ujenzi wa makazi pamoja na miongozo ya kuwekeza katika maeneo muhimu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nachukua fursa hii sana kuwaasa vijana wetu waachane na vitendo vya madawa ya kulevya, uvunjifu wa amani, na watumie fursa zilizopo waweze kujiajiri kupitia sekta yetu hii ya kilimo, ambayo ni fursa pekee itakayomwezesha kijana kupata fedha za kutosha katika kipindi kifupi, pamoja na kupata uhakika wa chakula kwa maendeleo ya jamii na nchi yetu. Serikali ina mipango mizuri ya kuwawezesha vijana katika sekta ya kilimo na wahimiza vijana kuchangamkia fursa hizo. Ndugu wananchi, Chamanangwe oye! Kupitia Wizara ya Kilimo Umwagiliaji, serikali imebeba jukumu la kusimamia sekta ya kilimo katika kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na kuwa karibu na wakulima na wafugaji kwa kuwapelekea huduma, nyenzo na utaalamu ili kuhakikisha wananchi wanazalisha chakula kingi.